Hii ni news update kutoka hapa Global TV. Aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amefika ofisi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU makao makuu jijini Dodoma kwa ajili ya kuhojiwa. Lugola amefika katika ofisi hizo leo Ijumaa Januari 31 mwaka 2020 saa 1 na dakika 24 asubuhi. Alionekana mwenye kujiamini zaidi na akielekea moja kwa moja eneo la mapokezi ndani ya jengo hilo lililoko mtaa wa Jamhuri. Moja ya maofisa wa TAKUKURU alimuongoza kuingia ndani ya jengo ambako alikwenda kukaa eneo la mapokezi, mahali ambapo walikuwa wamekaa waandishi na wakatakiwa kumpisha. Hata ninyi mpo huku? Oh, hata wewe nawe upo. Haya, hamjambo, habari zenu? Alisalimia Lugola akipunga mkono uliobeba ilani ya CCM. Mmoja wa maofisa wa TAKUKURU amesema baada ya Lugola kuhojiwa saa 3:30 atahojiwa aliyekuwa kamishna wa zimamoto Tobias Andengenye saa 8 kamili, atahojiwa aliyekuwa katibu mkuu Jacob Kingu ambaye sasa ni balozi, na saa 12 jioni atahojiwa naibu waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni. Kuhojiwa kwa watumishi hao ni utekelezaji wa agizo la Rais John Magufuli kuhusu mkataba tata walioingia katika manunuzi ya vifaa vya zimamoto. Mimi ni Grace Kuni, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Instagram na Facebook ni Global Publishers, lakini Twitter ni Global Habari.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.